Na nahitaji Mtesa aje kuzungumza neno la mwisho alau kwa dakika 10. Kwa hiyo kazi yangu mimi kwa kweli itakuwa fupi sana, kwa sababu nilifungua kampeni hizi na leo tunakuja kuzifunga. Jambo ambalo nahitaji kulisisitiza, nalolihitaji kulisisitiza, ndugu zangu, Liwale ni ngome ya chama cha CUF. Na mimi Liwale siwezi kusema naifahamu, lakini nimekuja, nimetembea, nimelala vijijini mpaka nikalala nadhani kijiji cha Barikiwa kiko kando kando na mbuga ya Selous. Na waelewa wananchi wa Liwale. Uchaguzi wa 2015 kati ya kata 20 tumepata kata 13. CCM wamepata kata 7, na kati ya hizo 7 kata 4 kama kura zilizokwenda kwa mgombea wa Chadema zingeenda kwa mgombea wa CUF tungeshinda. CCM walishinda kwa kuchakachua kata 3 tu kati ya kata 20. Na CUF Liwale ni taasisi, sio mtu. Mtu ataondoka, CUF inabakia pale pale. Kuna wenye viti tuliwapenda wamejenga chama, walipoondoka CUF ikabakia pale pale, ikazidi kuimarika. Kwa hiyo mimi namheshimu sana Rais, namheshimu sana Rais Dr. Pombe Magufuli, Dr. John Pombe Magufuli, namheshimu sana kwa sababu tuna rais mmoja, lakini simuogopi. Namuheshimu lakini simuogopi. Mtu anayekuheshimu atakueleza ukweli. CCM kwa kumkubali Kuchauka na kumrudisha Kuchauka, mmefanya makosa ya wazi. Kuchauka hachaguliki Liwale. Wana CCM hawamtaki, CUF hawamtaki, wanamuona msaliti. Kwenye hoja za korosho, Kuchauka kakaa kimya. Korosho imeelezwa hapa, niko natazama takwimu 2017 mauzo ya korosho yameleta fedha nyingi za kigeni kuliko mauzo ya kahawa. Changanya pamba, weka chai, weka katani, ongeza tumbaku na chukua na karafuu. Korosho imeleta fedha nyingi za kigeni kuliko mazao hayo mengine yote kwa pamoja. Na leo hii wakulima wa korosho tunaelezwa hapa hawapewi pembejeo zinazokidhi mahitaji, mbegu shida. Mimi nimepita Naliendele kuhitaji mbegu za korosho nipeleke Tabora, hawana mbegu za korosho. Kwa hiyo wananchi wa kusini wana kila sababu ya kuichukia CCM. Mheshimiwa Rais, kubali ukweli huu, wasikudanganye. Huyu mkuu wa mkoa wako asikudanganye akakuingiza kwenye balaa, na kesho tuna kumbukumbu ya miaka 19 ya Mwalimu Nyerere.
Tarehe 14, kesho ni uchaguzi, tarehe 13, tarehe 14 kumbukumbu ya miaka 19 tangu baba wa taifa aondoke. Je, ndugu zangu wa CCM mnaosema mnamuenzi Mwalimu Nyerere, Dr. Bashiru Ally, unasema wewe ni mfuasi kindakindaki wa fikra za Mwalimu Nyerere, mnataka tarehe 14 tuamke na maafa hapa Liwale? Kiti kimoja CCM, lolote mnalotaka kupitisha kwenye bunge mnaweza kupitisha. Busara gani mnayotumia kuleta magari ya washayawasha, magari ya askari 18 Liwale? Busara gani mnayotumia? Unaenda zahanati hakuna dawa, unaenda shuleni hakuna madaftari. Leo mabilioni ya fedha yanatumiwa kwa marudio ya uchaguzi. Mnaleta askari, badala ya askari kulinda wananchi, askari watishi wananchi. Ndugu zanguni, mimi ni mzaliwa wa Tabora. Nimezaliwa mwaka 1952. Wakati tunapigania uhuru miaka ya 58 59, nilikuwa na akili tayari. Nimeona utawala wa mkoloni. Baba yangu alikuwa kiongozi wa TANU. Mkutano mkuu wa TANU umefanyika Tabora mwaka 1958. Wenda Mheshimiwa Magufuli alikuwa bado hajazaliwa. Mimi nimeuona mkutano huo, wazee wangu wameshiriki mkutano huo, ndio ulioleta uhuru Tanganyika. Wanatanu walikuwa wanasema, Mwalimu Nyerere anasema kutawaliwa ni fedheha, tumuondoe mkoloni tupate uhuru. Kulikuwa na uchaguzi wa kura tatu, polisi hawakutanda wakati wa uchaguzi wa mkoloni. Leo polisi wanatanda na vifaru miaka 57 baada ya kujitawala. Ni aibu kubwa kwa nchi yetu.
Naam, ebana, mambo vipi? Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe, steering pia wa mji, lakini pia nafikiri unaona tunajaribu kuonyesha pia cheti ambacho kilichokuwepo pia hapa mbele ni cheti ambacho tumepewa na TCRA, na hii ni kwa Kwa kuhalalisha, ina maana tumehalalishwa rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kazi hii, na mimi niweze kutoa pia shukrani zangu za dhati kabisa. Za kwanza kabisa ziende kwa familia yangu, baba yangu, mama yangu mzazi, dada yangu ambaye pia ni mmoja ya watu wangu wa karibu ambao wanaweza kusaidia kila kitu, ndio wanaonisaidia, sio wanaweza, wanaonisaidia katika mambo yangu mengi zaidi. Lakini secondly for my fans, watu wangu wa karibu, wadau mbalimbali ambao pia tunatumia muda mwingi pia kufanya nao pia kazi. Kwa hiyo shukrani nyingi sana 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 pia ziende kwao. So leseni imetoka na tuko rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kitu kama hiki kwa ajili ya kusogezea wewe habari na update zote kali ambazo zinazotokea pia kutoka kila hengo ya dunia. So shukrani sana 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 sana.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.
Mikono juu, Mkesa ngangari, Liwale ngangari, haki. Mheshimiwa, ukishatoka